Naanza safari ya kurudi Dar es Salaam baada ya kumalizana na Dodoma Jiji. Mipango inayofuata ya Simba uzungumze nao wana Simba wafahamu.
Ya, tunarejea Dar es Salaam baada ya kazi kubwa na kazi nzuri iliyotukuka ya kutafuta ushindi katika mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji. Ni jambo ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, lakini tunawapongeza pakubwa wachezaji wetu. Haikuwa rahisi, lakini wamefanikiwa na imewezekana. Mnyama anarejea Dar es Salaam hii leo tukiwaacha wanadodoma wakiwa na furaha kubwa baada ya kuwapatia ushindi mnono na kukusanya alama tatu zenye thamani na maana kubwa kwa upande wetu. Sasa tunarejea Dar es Salaam nyumbani kwetu. Kwanza tumepamisi, tumecheza mechi mbili away na zote tumepata ushindi, tumekusanya jumla ya alama 6. Kwa mwezi huu wa 9, Simba Sports Club ndio timu iliyopata matokeo mazuri kuliko timu zote za ligi kuu ya NBC. Tumepata ushindi michezo miwili, tumepata clean sheet mbili, tumepata tuzo mbili Simba Sports Club. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa tukapata tuzo ya kocha bora wa mwezi wa 9 na vile vile tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 9. Raha zinaendelea Simba Sports Club. Kwa hiyo yote kwa yote tumelimaliza hili la away. Sasa tunarejea nyumbani Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuanza maandalizi ya kuwavaa Coastal Union tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Mechi itakuwa ni katika uwanja wetu wa nyumbani, mechi itakuwa ni katika geto letu la KMC. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba ya kwamba mechi yetu itakuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 10 katika uwanja wa KMC. Mechi hiyo tunawahitaji waje kwa wingi uwanjani kama walivyokuja Dodoma, kama walivyokwenda Zanzibar, ndivyo hivyo hivyo tunawataka na wenyewe waje wa wingi uwanja wa KMC, tuje tu. Na usipoiona Simba hii, usipokuja kuishangilia Simba hii, utakuja kushangilia kitu gani? Kwa ndugu zangu wana Simba wa Dar es Salaam, mnyama anarejea nyumbani, tuje kwa wingi be. Na kumbuka hiyo itakuwa ni mechi ya mwisho. Baada ya hapo tunakwenda kwenye FIFA break. Kwa na wiki hizo baba na wiki hizo mzee wangu wiki mbili bila kuiona Simba ni mateso makubwa.
mbili, mbili,
Sasa Tutaumia, tutaishi kwa stress.
Mtaumia.
Sasa usifike huko mwana Simba, tarehe 4 tukutane uwanja wa KMC.
Sawa sawa. Zungumza na wanasimba ambao hawajafanikiwa kuiona Simba ambayo imecheza mechi mbili away, nikimaanisha kwa kuja viwanjani, waje uwanja wa KMC kuja kushuhudia dhidi ya Coastal.
Kusema kweli, yani kama kuna kitu ambacho mtu haupaswi kuacha kukiona katika maisha yako hivi sasa ni kuitazama Simba Sports Club. Timu inatia raha hii vibaya mno kaka. Timu inafurahisha kaka. Timu yani ukiitazama tu yani tukiwa tunaingia kwenye warm up.
Shomari anacheka.
Yani tukiwa tunaingia kupashapasha tu misuli pale kwenye warm up, timu inaanza kukupa raha kuanzia pale. Zile warm up za pale uwanjani peke yake zinakupa raha mwana Simba. Ikija kwenye mechi hiyo ndio balaa kubwa vibaya. Sasa timu kama hii unakaaje nyumbani? Na tunachokitaka ni kuandika historia mpya. Tiketi tutaanza kuuza kesho. Mechi yetu na Coastal Union kesho tarehe 1 mwezi wa 10 tunaanza kuuza tiketi. Tunataka tarehe 2 ziwe tiketi 5,000.
Sio
Sasa tiketi 5,000 stawi moja tu.
Tawi moja mpira pesa au gani?
Tiketi ni shilingi 10,000, 20,000. Yaani tunataka tarehe 2 tiketi ziwe zimemalizika. Sasa wewe usipokuja kuiona Simba ndugu yangu, Simba hii inatia raha vibaya mno. Kwa hiyo tunaanza kuuza tiketi, tuzimalize mapema, tubaki kwenda kwenye mchezo. Na Coast tuna jambo nao, sijui jambo gani. Lakini Coast kuna kitu tunatakiwa kufanya nao Coast. Sasa sijajua bado, nataka nikae nikitengeneze vizuri. Lakini Coast kuna kitu yani.
Au kuwakaanga.
Kwa kaanga ipo, kukaangwa kila mtu lazima apitie kwenye frying pan. Unajua frying pan?
Frying pan.
Eh.
Alianza Mwarabu tukamkaanga, akaacha mafuta mafuta mle, akaja Azam tukamkaanga, Dodoma Jiji tumemkaanga. Kwa hiyo kila mtu lazima apite kwenye flampain akaangwe. Kwa hiyo Coast na yeye lazima aingie kwenye flampain.